Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba.
Aha, wewe? Ah, nimeshakukumbuka. Uliwahi kuja kuomba nafasi ya kushona hapa tukakwambia tumejaa, si ndio?
So mimi ni yule wa kitambaa ambaye nilikwambiaje mshone mke wangu. Kitambaa kitakachobaki shona sare ya mimi na yeye.
Ah, ndo wewe.
Mimi.
Ah, ndo wewe ulikuwa unataka sare pia na mke wako. Ah, basi nimekukumbuka. Na mimi huwa silazi damu, nikasema hapo hapo chap tu nimtoe mteja wangu.
Safi.
Ngoja nikuchukulie. Nilimaliza mapema.
Ndio maana mimi naamini hata mke wangu alikuwa anasisitiza sana kuja hapa.
Imetoka vizuri tu, unaweza ukaiangalia kama kuna mapungufu
Hii ya mke wangu sasa. Nataka ya kwangu sasa.
ya kwako. Ndio hii.
Sasa mbona hii ni gauni kaka? Si la kike hili.
Wewe ulisema kwamba kaka nishonee na mimi kama la mke wangu ili tuwe sare
Sare, lakini mimi ulitengenezea kiume sasa.
ya kiume ulisema. Lakini mbona hii hata hii sawa tu kaka. Hii kwa
Sasa kivipi wakati unaona ya kike hii inakuwaje sasa wakati ni ya kike hii brother?
usio mkali ofisini kwangu, sawa? Wewe cha kufanya ni hivi kaka. Wewe ukiwa umeivaa hii hapa. Hii hapa vaa. Unasikia? Hii vaa. Ukishavaa wewe unatembea haraka barabarani. Hamna mtu yeyote atakaye focus na wewe kujua kama hiyo nguo ya kike. Lakini pia hata ukisimama kwa mfano, ukisimama, usisimame usigande hivi. Wewe unachezesha hivi miguu, mtu anajua ni suruali.
Sasa mtu atajuaje wakati kinaonekana hichi kigauni cha kike?
Sikiliza, alafu kitu kingine, hii hapa, geuze nje ndani. Nje itaonekana ni suruali. Ila ukiweka hivi itaonekana ni nguo ya kike.
Sasa unageuzaje tena nje brother, utaratibu wa watu?
Kaka, saizi Watanzania wako busy na masuala ya kampeni na uchaguzi. Hawata busy na wewe kujua kama umevaa nguo ya kike. Niamini mimi.
Wewe unasikia mtu yupo busy na masuala ya kampeni?
Alafu kitu kingine nikuongezee, usiku wewe vaa, mtu anajua ni kanzu hiyo.
Jamani. Jamani.
Ah, ngoja basi hiki cha mwisho kakangu, ngoja nikwambie tu cha mwisho. Hii ukishaifua hii, ukishaifua ianike hivi. Ianike hivi, alafu ianike pale. Mtu ajui kama hii ni nguo ya kike. Lakini kitu kingine utakapokuwa unazikunja labda kuzikunja kwenye kabati nini, kunja hivi, weka hivi. Unaona? Ukishaikunja tu hivyo, hamna atakayejua.
Una uhakika nikifanya hayo maelekezo yote ulioniambia hakuna atakayegundua kama hii ni nguo ya kike?
Hakuna.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Mimi nakubali.
Nimekuelewa.
Yeah, fresh. Basi hamna neno kiongozi.
Haya.
Karibu sana. Bora mteja nimuelewa huyu.